Karibu kwake Idi Maalim na mahojiano maalum na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu mkutano wa sita.
Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki cha Jambo, ikitangaza kutoka makao makuu Dodoma. Kufanikisha hili, mbele yangu yuko Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Job Ndugai. Karibu sana Mheshimiwa.
Asante sana, asante sana.
Mheshimiwa, Bunge linakaa safari hii likikaa kwa mara ya kwanza serikali ikiwa tayari iko Dodoma, jambo ambalo limekuwa likiimbwa kwa muda mrefu, lakini sasa tayari serikali iko Dodoma. Nini mtazamo wa bunge kuhusu hili? Labda tuanzie na hilo.
Sisi kama bunge kwanza tungependa kuipongeza sana serikali kwa hatua ya kuanza kutekeleza kivitendo zoezi la kuhamia Dodoma, na tungependa kuwatia moyo kabisa kwamba zoezi hilo liendelee. Wote maofisa ambao wamebaki Dar es Salaam sasa ni vizuri kuanza kusogea Dodoma. Lakini tukumbuke kuhamia Dodoma sio kwa serikali tu, na wananchi, wafanyabiashara, watu wa popote pale walipo Tanzania wanakaribishwa Dodoma. Hili ni zoezi muhimu, na kwa upendo wetu sisi bunge tayari kwa sehemu kubwa sana tupo Dodoma katika uendeshaji wetu wa shughuli za bunge. Kamati za bunge zinakutana Dodoma, bunge lenyewe linakutana Dodoma, watumishi wetu karibu 90% na kitu wako Dodoma. Kwa hiyo tuwaambie tu Watanzania wote, Dodoma ni njema, karibuni Dodoma.
Wananchi wa Dodoma wamekuwa wakililia kwamba serikali ihamie Dodoma, na sasa iko Dodoma. Kama Mheshimiwa Spika, lakini pia kama mmoja kati ya wabunge ambao jimbo lako liko Dodoma, labda wananchi kwa uchache, tukichukulia mfano wa jimbo la Kongwa, wamejipangaje, lakini pia nini matarajio yao?
Matarajio yao kwa mji mkuu kuwa Dodoma ni makubwa sana. Kwa sababu katika Dodoma kuwa mji mkuu, pamoja na mambo mengine mengi ya kiutawala ambayo yatakuwa yanafikika kiurahisi kwa wale ambao wangependa kuwaona viongozi wa juu wa nchi, wawe ni wa serikali au maafisa wa serikali na kadhalika. Lakini tukumbuke Dodoma itakapokuwa kwa haraka inakuwa ni soko kubwa la kila kitu, na kwa kuwa wananchi wa Kongwa na mkoa wa Dodoma kwa ujumla ni wafugaji, ni matarajio yao kwamba mazao ya mifugo yatakuwa na soko kubwa hapa hapa Dodoma. Ni wakulima, tunatarajia mazao ya kilimo kwa kiasi kikubwa yatakuwa hapa Dodoma. Ajira baadhi yake zitapatikana kwa urahisi zaidi hapa Dodoma. Kwa kweli Dodoma ni fursa ambayo wananchi wanatarajia kuitumia vizuri zaidi, na kwa maana hiyo kuharakisha maendeleo yao.
Tukizungumza hizo hizo fursa, Mheshimiwa Spika, maana yake ni kwamba lazima watu waone tofauti ya jinsi walivyokuwa wakiishi makao makuu ya serikali yakiwa Dar es Salaam na sasa makao makuu yako Dodoma. Kwa kupitia hizo hizo fursa ambazo bahati nzuri unazisema, labda nini ushauri wako kwa serikali ili kuhakikisha kwamba wananchi waliokutwa na makao makuu ambao wameyasubiri kwa muda mrefu waweze kujua kwamba ni kweli sasa kuna tofauti jinsi tulivyokuwa zamani na jinsi ambavyo sasa tunaanza kuyaona matunda haya?
Kwa kweli serikali kikubwa wanachoweza kufanya wao ni kuhamia Dodoma kwa kadri inavyowezekana, kwa maana ya idara za serikali na wizara ambazo bado wanajikongoja, basi waharakishe kuja Dodoma. Kufika kwao kutavutia watu wengine wengi zaidi kufika Dodoma na kufungua aina mbalimbali za biashara na kadhalika. Soko lile likishajipambanua la Dodoma, moja kwa moja litajenga namna ambayo lazima maeneo yaliyo jirani yaanze kuona namna gani yanajaribu kutibu lile soko kwa kutegemea na mahitajio ya soko. Kwa mfano, sisi Kongwa na mkoa wa Dodoma kwa ujumla tunalima sana alizeti. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa mafuta ya alizeti sasa yatatumika Dodoma. Tunalima sana karanga. Sisi ni wafugaji wa nyuki. Sisi ni wafugaji wa ng'ombe, wa mbuzi na mifugo mingine, iwe ni kuku na kadhalika. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kwa kuwa soko kubwa litakuwa hapa, basi kwa vyovyote vile Hali ya maisha ya mtu mmoja mmoja itakuwa nzuri, hasa wale wanaojibidiisha. Kwa hiyo kitendo cha soko kuwa hapa ni fursa ambayo kilichobakia sasa ni mwananchi mwenyewe kuchangamkia fursa.
Mheshimiwa Spika, turudi kwenye vikao vya bunge ambavyo vinaanza kesho kupitia mkutano wa sita wa Bunge la Jamhuri ya Muungano. Katika mkutano huu wa sita, Mheshimiwa Spika, nini ambacho kitajiri?
Ni kweli mkutano wa sita utaanza hapa Dodoma wa Bunge tarehe 31 siku ya Jumanne, na shughuli zenyewe za bunge zitakuwa kama kwa muda wa wiki mbili hivi kama ilivyo kawaida. Katika kikao hiki, hiki ni kikao maalum ambacho kamati mbalimbali za bunge zinapata fursa ya kutoa taarifa zake za kazi walizofanya kwa muda wa mwaka mmoja uliopita. Kwa hiyo kila kamati itapangiwa ratiba ambayo itakuwa inawasilisha taarifa zake ndani ya bunge, na taarifa hizo zitajadiliwa na serikali watapata nafasi ya kuweza kutoa maelezo au majibu ya baadhi ya mambo yatakayojitokeza pale ndani. Taarifa hizi ni taarifa muhimu, ningependa wananchi wafuatilie kwa umakini kwa sababu zinawahusu kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia patakuwa na miswada miwili ya sheria ambayo itawasilishwa bungeni. Mswada mmoja unahusu sheria inayohusiana na madaktari na watumishi wengine wa sekta ya afya, na pia itakuwepo sheria inayo marekebisho ya sheria madogo madogo, Miscellaneous Amendment Act, ambayo italetwa bungeni. Kwa hiyo niwaambie wananchi kwamba hiki ni kikao muhimu ambacho kitapitia mambo mengi yanayowahusu, lakini pia kutakuwa na taarifa mbalimbali zitakazotolewa bungeni. Na moja ya taarifa ambayo itatolewa na serikali bungeni ili Watanzania wote waweze kuisikia ni taarifa itakayotolewa na Waziri wa Kilimo na Chakula ambayo itahusu hali ya chakula nchini Tanzania. Na hakika kabisa wananchi watakuwa wanasubiri kwa hamu kuisikiliza taarifa hiyo, jinsi gani serikali imejipanga kukabiliana na swala zima la upatikanaji wa chakula nchini.
Katika mkutano huu, Mheshimiwa Spika, bunge linakutana baada ya kuwa umefanyika uchaguzi mdogo katika jimbo la Dimani, baadhi ya wabunge wakiwa wameteuliwa na Mheshimiwa Rais. Nini kitajiri katika mkutano huu?
Asante sana. Tutakuwa pia siku ya kwanza ya Jumanne tarehe 31. Shughuli ya kwanza tutakayoanza nayo pale bungeni ni kuwaapisha wabunge wapya, na tutakuwa na wabunge wapya wanne ambao tutawaapisha kwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbunge mmoja kutoka Zanzibar ameletewa jina ni ndugu Juma Ali Juma. Alafu atakuwepo Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi ambaye ametolewa na Mheshimiwa Rais, pamoja na Mheshimiwa Abdalla Bulembo mteuliwa wa Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Anne Malecela Kilango. Wanne hawa tutawaapisha siku ya Jumanne mapema ili baada ya kiapo chao basi waanze kushiriki kwenye shughuli za bunge kama kawaida. Na baada ya kiapo hicho sasa kwenye bunge tutakuwa tumebakiza, ili idadi yetu ikamilike vizuri, watakuwa wamebakia wabunge wawili wa Mheshimiwa Rais ili idadi iwe imekamilika kabisa, kwa maana ya bunge kwa sekta zake zote zimejaa.
Tukizungumzia hizi nafasi za Mheshimiwa Rais kwa maana ya nafasi 10, juzi hapa mmoja kati ya wabunge wateuliwa wa Mheshimiwa Rais aliandika nafasi ya kujiuzulu, na wananchi nadhani wengi wetu wamebabaika kwamba imekuwaje, sheria inasemaje, mambo kama haya wananchi wangependa kusikia kutoka kwako Mheshimiwa.
Sioni tatizo lolote kwa sababu katiba yetu inaruhusu mbunge yeyote kuweza kutoka katika nafasi hiyo kwa uamuzi wake yeye mwenyewe. Ni namna mojawapo ya kutoka katika ubunge. Sasa Mheshimiwa Abdalla Possi yeye amepata uteuzi wa Mheshimiwa Rais wa kuwa balozi wetu katika nchi atakayopangiwa hapo baadaye. Nafasi hiyo ni nafasi ya heshima kubwa, na kwa busara yake mwenyewe akaona kutumikia mabwana wawili itakuwa vigumu, kutumikia ubalozi wakati huo atumikie bunge.
Akachukua uamuzi wa yeye kuniandikia kwamba ameamua kuachia nafasi moja. Ametumia nafasi yake ya kidemokrasia, amefanya vizuri, amefanya vema, na bahati nzuri Mheshimiwa Rais naye amemkubalia. Limekaa vizuri, halina tatizo hata kidogo.
Serikali tayari imeshatoa ratiba ya wananchi pamoja na taasisi na hasa watumishi wa serikali kuja Dodoma. Wapo ambao tayari wameshaanza kuja, lakini wewe unaitazamaje kwa ujumla ukifananisha na miundombinu iliyoko Dodoma kwa sasa?
Niseme tu kwamba zoezi la kuhamia Dodoma liendelee. Kisingizio cha kwamba kuna muundombinu huu haujawa sawa au haujawa sawa ni visingizio ambavyo haviwezi kuisha. Hata Dar es Salaam wanakotoka, si kweli kwamba miundombinu yote ya kiserikali, kwa maana serikali kukaa Dar es Salaam, ilikuwa imekamilika. Mahali pengi serikali ilikuwa imepanga kwenye majumba ambayo si ya serikali. Watumishi wengi wa serikali walikuwa wanafanya kazi Dar es Salaam walikuwa wanaishi katika nyumba ambazo si za serikali na kadhalika. Kwa hiyo katika kujenga Dodoma au kujenga kitu chochote unapoanza upya, kitu muhimu ni maamuzi na dhamira, ndio kinachotangulia mbele. Kwa hiyo tuwakaribishe Dodoma. Dodoma ina nafasi pana, ina nafasi kubwa, tunawahakikishia kabisa watafiti vizuri bila tatizo lolote. Vile visingizio vya zamani vya kusema Dodoma haifikiki, vile vya miaka ya 73, 75, miaka ya 80 ni visingizio ambavyo havina nguvu tena. Wakati ule barabara ni za vumbi, kutoka Morogoro kuja Dodoma vumbi, Arusha Dodoma vumbi, Iringa Dodoma vumbi, Dodoma Mwanza vumbi. Lakini leo karibu barabara zote hizo ni za lami. Shida kubwa ya Dodoma ilikuwa maji. Maji ilikuwa ni tatizo kubwa sana, lakini leo mji wa Dodoma una maji, naweza nikasema kwa uhakika kuliko mji mwingine wowote Tanzania. Yako maji mengi sana. Kwa hiyo utakuta visingizio vilivyokuwa vingi vilivyokuwepo enzi hizo sasa hivi karibu vinaisha. Kinachotakiwa wahamie Dodoma, tuanze kuona pungufu liko wapi na wapi na wapi, tuweze kurekebisha hilo, tuweze kusonga mbele. Wenzetu Malawi walipokuwa wanahama Blantyre nadhani wanaenda Lilongwe, walihama kwenda mahali ambapo hapana miundombinu yoyote ya maana kulinganisha na sisi tunapohama toka Dar es Salaam kuja Dodoma, na waliweza kufanya hivyo. Sasa kama waliweza kwa kufikia kwenye mahema, sisi tuhakikishie wote wanaokuja hakuna atakayefikia kwenye hema. Kwa hiyo zoezi la kuhamia Dodoma ni zoezi ambalo ni muhimu. Pamoja na mambo mengine itakuwa ni tunamwenzi Mwalimu, na kwa wale wanahistoria wanaweza wakafuatilia vizuri maamuzi yaliyofanyika mwaka 73, 74 ya kuhamia Dodoma. Ulikuwa ni uamuzi ambao Watanzania waliulizwa nchi nzima kupitia matawi yao ya tano. Ulikuwa ni uamuzi wa kitaifa uliofanyika kwa taratibu zote za wakati ule. Kwa hiyo ni vizuri na ni vema, na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kusisitiza kwamba uamuzi huu ambao umechelewa kwa takriban miaka 40 sasa ni lazima utekelezwe. Kwa kweli ni lazima utekelezwe. Na sisi kama Bunge la Jamhuri ya Muungano tutahakikisha tunaibana serikali ili kuhakikisha kwamba katika miaka hii mitano hili swala la kuhamia Dodoma isije ikawa tena ni ajenda ya baada ya hapo. Lazima safari tutekeleze ili kuanzia sasa kwenda mbele tushughulike na mengine.
Mwisho kabisa, nini maoni yako kwa kwanza kwa watendaji wa serikali ambao wanawahudumia wananchi sio tu Dodoma, nchi nzima, lakini Dodoma kama mfano? Dodoma iko katikati ya nchi, umesema kwamba inafikika kwa njia zote, na juzi tumezindua safari za ndege. Wafanye nini watumishi wa serikali na wa sekta zingine za umma? Lakini kwa wananchi wa Dodoma kama fursa, ningependa pia kusikia maoni yako kwamba unawashauri nini ili kuendelea kunufaika na hiki ambacho kinakuja mbele yao.
Labda nianze na wananchi wa Dodoma. Kama nilivyosema mwanzo, nirudie tena. Dodoma kuwa makao makuu ni fursa kubwa sana ya kiuchumi katika maisha yao moja moja na katika familia zao. Waiangalie fursa hii kwa jicho chanya, waitumie fursa hii vizuri.
Lakini ujio wa makao makuu Dodoma hautakuja na mazuri peke yake, utakuja na mabaya pia. Kunaweza kukawa na ongezeko la vibaka, la wezi, la majambazi na kadhalika. Kwa hiyo lazima wana Dodoma tukae katika mkao wa kuhakikisha kwamba tunatoa ushirikiano mkubwa sana kwa vyombo vya ulinzi na usalama, ili makundi ya aina hiyo, hii habari ya panyarodi hao wasihamie Dodoma, isije kawa tena Dodoma ndio kichaka chao kipya cha kufanya shughuli zao. Dodoma paendelee kuwa ni mahali pa amani, na ili paendelee kuwa hivyo, lazima wana Dodoma watoe ushirikiano mkubwa sana kwa serikali na hasa kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini pili, watumie fursa hiyo kujibidiisha katika kilimo, katika mifugo, katika shughuli mbalimbali za uzalishaji mali, ili tuweze kufaidika na soko hili, na sio wanadodoma peke yake, Watanzania wote. Hili ni soko jipya linajitokeza ambalo ni vizuri walioko Mbeya, walioko Arusha, Moshi, Mwanza, Bukoba, popote pale Mtanzania alipo, atumie nafasi hii ya Dodoma kuwa makao makuu